Kabidhi kompyuta hii aina ya Dell, ni kompyuta ya kisasa sana, ina hard disk 500, ina sifa zote zile za kisasa, yaani mambo yote yale ya kisasa yamo katika kompyuta hii. Nafikiri mkuu wa shule itatusaidia sana, na naomba mniombee Mungu sana. Nadhani katika muda huu wa miaka yangu mitano, matarajio na dhamira yangu shule yetu ile ya msingi Chemchem ibadilike. Yale madarasa mkuu wa shule unayoona, kuacha haya manne tunayohangaikia, yamejengwa tangu mwanzoni mwa uhuru wa Mwalimu Nyerere, lakini bahati mbaya tulionayo, pamoja alikuwa ni kata ya mjini, hatuna mabadiliko katika shule yetu ya msingi Chemchem. Hili halipendezi, linaleta huzuni. Inapofikia masika, mkuu wa shule wangu wewe una shahidi, unavaa viatu vya mvua ndo kuingia shuleni badala ya kuvaa suti. Taaluma itakwenda kweli? Taaluma itashuka lazima. Haileti afya nzuri na huzunisha. Sasa si tangu tumeingia madarakani tunaanza kupambana na hilo na mengine. Mungu akijalia, mwisho wa siku nataka mkuu wangu wa shule akiingia pale shuleni anapiga suti na viatu, sio tena avae viatu vya mvua. Na haya yanawezekana kwa nyinyi wanachemchem, kwa sababu hamkupoteza kura yenu kunichagua mimi. Nasimama kwa fahari mbele yenu wanachemchem na wazazi na walezi kuwa hamjakosea kwa wale wakazi wa Chemchem kunipa kura yenu, na ninaahidi kama mlivyonichagua, Mungu akinifikisha salama, yale yote tunayokusudia ili ilete thamani ya kura ya mpiga kura tuweze kuyasimamia na mwisho kuyashughulikia. Hili nitalichukua na nitaendelea kulifanyia kazi pindi Mwenyezi Mungu atakapojalia kunipa uwezo, nitalishughulikia hili la photocopy na vingine ambavyo vimetajwa vya kuinua taaluma. Niwape matumaini na faraja ndugu zangu walezi na wazazi wa shule ya msingi Chemchem na ndugu wengine ambao wameleta vijana wao pale. Tunashirikiana vizuri na uongozi wa shule na tuko sawa. Tangu tumeingia madarakani hivi sasa tumekwishaanza ujenzi wa madarasa unaendelea, na muda si mrefu hawa vijana wangu, mkuu wa shule ni kuahidi, Mungu akipenda, halmashauri ya manispaa ya Tabora chini ya usimamizi wa mkurugenzi wetu mahiri na chini ya utawala Mama Samia Suluhu Hassan, jemedari bora, jemedari mzuri na msimamizi mkuu wa maendeleo wa nchi hii, wametusaidia tujenge shule ya sekondari ya Chemchem. Kwa wakazi wa Chemchem, naomba niwape faraja na matumaini makubwa sana. Hebu tupunge mkono kutokana na hili kuwa ni faraja kubwa na ni matumaini makubwa sana kwa watu wa Chemchem. Mwisho wa siku vijana wetu hawa wanaomaliza shule hawatuhangaika tena, ndugu mkuu wa shule, tayari tutakuwa na shule yetu ya kujivunia. Kwa hiyo wanatoka hapa wanaingia shuleni kwetu bila shida, na mwisho wa siku kiwango cha elimu na taaluma yetu katika kata ya Chemchem kitanyanyuka na kitakuwa juu sana. Ni faraja kubwa ndugu mtendaji wa kata, halmashauri ya manispaa imetupatia pesa za kutosha kuweza kujenga madarasa manne, kisha madarasa 6 na matundu yasiyopungua 22 ya vyoo. Hiyo hela ipo na muda si mrefu hilo swala litakamilika na ujenzi utaanza mara moja. Na nia yangu na makusudio yangu, ikiwa Mwenyezi Mungu atatufikisha, kwa kuwa mimi ni msimamizi wa maendeleo kata ya Chemchem, tunakusudia hawa vijana wetu wa darasa la 6 mwakani wakiingia darasa la 7, ndugu mkuu wa shule, nataraji Mungu akijalia waingie katika shule yetu ya Chemchem. Hatutohangaika tena ndugu zangu wana Chemchem na walezi wote kwa jumla, hebu tuungeni mkono na mtupe hamasa sana. Kwa hali hii naomba hebu nipigie makofi matatu nijihamasishe mimi mwenyewe. Ni lazima nijihamasishe kwa sababu kwa muda usiopungua chini ya mwaka mmoja, ndugu mkuu wa shule, mambo tuliyoyafanya ni ya zaidi ya miaka 10. Lakini sisi kwa muda mfupi usiopungua mwaka mmoja tayari wanachemchem wameshaanza kuwa na faraja, na muda si mrefu baadhi ya mambo mengi wataanza kunufaika nayo. Ndugu zangu wanachemchem, tunayo mengi sana ya kusema na tunakusudia mengi kuyafanya kwa wanachemchem, lakini siku ya leo sio siku ya kuhubiri, ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe, ni siku ya kupongezana sana. Kwa wazazi kujipa faraja na matumaini ya kijana wake kumaliza kuanza darasa la kwanza mpaka la saba mpaka kufikia siku ya leo kumfanyia sherehe ni jambo bora na jambo adhimu sana na jambo tukufu sana. Kwa ndugu zangu wazazi na walezi, nachukua fursa nyingine tena kuwapongeza sana na kuwatakia kila la heri.